Fikra pevu katika misemo ya kale.
Fikra pevu katika misemo ya kale. Mimi ni Hassan Joho.
Na mimi ni Pili Mwinyi.
取之有度，用之有节，是生态文明的真谛。
Hassan, unajua miongoni mwa hotuba ambazo amezitoa Rais Xi Jinping wa China, kuna moja ambayo alisema matumizi ya maliasili kwa njia endelevu. Naona huu kwa kweli ni wito muhimu sana, na hususan ukizingatia katika zama hizi tulizonazo za leo hii.
Ndiyo, lakini ukweli ni kuwa mwito huo ni msemo wa kale ulioandikwa katika kitabu cha historia cha Kichina Zizhi Tongjian, yaani kioo kizima kwa msaada wa utawala wa nchi, kilichotungwa miaka 900 iliyopita. Na msemo huo unaotumiwa hadi leo umeweka msingi wa binadamu kuishi kwa masikilizano na mazingira ya asili.
Unajua Hassan, matumizi ya maliasili kwa njia endelevu ni kweli, kwa sababu kuweka uwiano kati ya maendeleo na uhifadhi wa mazingira, kweli hili ni jukumu ambalo linamkabili kila mtu, ama ni jukumu ambalo linazikabili nchi nyingi duniani. Na hata katika Afrika basi hali pia ni hiyo hiyo, hali ni sawa. Nakumbuka mwaka jana ilikuwa Februari 24 ulifanyika mkutano. Mkutano huo ulijadili namna ya kuona uwezekano wa kukuza uchumi kwa ambao hautachafua mazingira ama kutumia nishati isiyochafua mazingira, na hususan katika sekta ya kilimo. Na vile vile tukumbuke kwamba ili kukabili changamoto zinazoyakabili mazingira, basi lazima tutumie fursa zilizopo, ikiwemo kuendeleza uchumi kwa njia ambayo haichafui mazingira, lakini vile vile kuwekeza katika sekta ya nishati isiyokuwa ikichafua mazingira. Mbali na hapo, kutunga sera pamoja na sheria, lakini pia kuhamasishana, kushirikiana na kuanzisha biashara ambazo pia zitaangalia zaidi suala la kutochafua mazingira. Waswahili tuna msemo mmoja kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Sasa msemo huu maana yake ama busara yake ni kwamba chochote kile ambacho utakitumia ovyo tu, basi hakika hakitakunufaisha, lakini mbali na hapo kinaweza kikapotea hivi hivi bila wewe mwenyewe kujua.
Ndiyo, kama alivyosema Rais Xi Jinping wa China kwamba sisi binadamu tumefanya makosa mengi kuhusu suala hilo katika historia.
工业化进程创造了前所未有的物质财富，也产生了难以弥补的生态创伤。
Hassan, unajua hizi picha ambazo tumeziona hivi sasa tukiangalia za zamani za miji pamoja na nchi, kweli zinashtua watu, na kwa kweli hili ni onyo kwa watu vile vile.
Na kutokana na mtazamo wa jadi wa China kuhusu uhifadhi wa mazingira uliodokezwa katika msemo wa kale wa Kichina, matumizi ya maliasili kwa njia endelevu, Rais Xi Jinping alitoa wazo kwamba maji safi na milima ya kijani ndiyo dhahabu na fedha.
Ni wazo zuri kabisa Hassan. Unajua sisi binadamu hatupaswi kujitafutia maendeleo tukitumia ama kuchukua ovyo maliasili, lakini vile vile hatupaswi kuharibu mazingira, na hii uhifadhi wa mazingira isiwe kisingizio cha kutojitafutia maendeleo. Katika ajenda ya mwaka 2063 ya Umoja wa Afrika kuhusu maendeleo endelevu, yenyewe pia ilisisitiza ukuaji wa uchumi, lakini vile vile ilisisitiza maendeleo ya jamii na pia ilisisitiza mazingira endelevu. Sasa hii mazingira endelevu unafanana na wito ambao umeutoa Rais Xi Jinping wa matumizi ya maliasili kwa njia endelevu, ingawaje hapa msisitizo umewekwa kwenye mazingira.
Ndiyo, April 22 katika siku ya dunia, Rais Xi Jinping alitoa wazo la jumuiya yenye hatma ya pamoja kati ya sisi binadamu na mazingira ya asili katika mkutano wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, na pia alitoa wito wa kufanya ushirikiano katika kukabiliana na changamoto za mazingira na kuijenga dunia iwe safi zaidi.
地球是全人类赖以生存的唯一家园，我们要像保护自己的眼睛一样保护生态环境，像对待生命一样对待生态环境。
Na pili, matumizi ya maliasili kwa njia endelevu, msemo wa kale wa Kichina unaobeba busara zinazofaa hadi leo, umekumbuka?
Ndiyo, naukumbuka. Kwa sababu gani? Unajua sisi binadamu tuna dunia moja tu, kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kulinda na kuyatunza mazingira. Lakini hata hivyo Hassan, pia nakushukuru sana kwa leo hii pia kunifundisha msemo mwingine wa kale wa hapa China.
Bila asante, tupo pamoja.